Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kama nilivyokwisha kukwambia kwamba kuna kihali fulani hivi cha mvua mvua na sehemu ambayo nipo si studio zetu. So nadhani kama utapata kero fulani hivi katika usikilizaji wako, basi naomba univumilie. Ni hali ambayo kiukweli iko nje ya uwezo wetu. Haya tunasema ni mipango ya Mungu, au sio? Ambayo iko nje ya uwezo wa kibinadamu. Tunaendelea na story jamani. Story ambayo sasa hivi nataka nikusogezee ni kuhusiana na mwanadada Hamisa Mobetto. Huyu ni dadake Kelly kabisa, jamaa wangu huyu ambaye kila siku waga tunakuletea habari tukiwa pamoja, lakini kwa sasa hivi kasafiri, so nimebaki peke yangu. Hamisa Mobetto kaposti picha katika muonekano fulani hivi amazing, kapendeza kwelikweli. Mdada kang'ara, upaja upo, tumbo hakuna, hips imetulia mahali pake, wewe lipo la kutosha, chuchu zimelala mahali pake. Kelly aga anasema mdada huyu kazaa, lakini wai chuchu zake ni kubwa lakini hazijalala. Akasema alifanyaga surgery ya matiti. Sikutaka kucomment chochote kwa sababu yes anasemaga dadake manake anamfahamu. Sura iko mahali pake. I say utazani si mtu. Utazani si mtu. Angekuwepo jamaa wangu hapa ungemsikia hii picha hapana. Mbona kama sio mtu? Lakini ndo hivyo Hamisa Mobetto alivyo. Mdada fulani hivi amazing, mdada fulani hivi ambaye kakaa on point kwenye kila kitu. Mwili wote, sura na kila kitu. Na hii hapa hivi sasa ndo yanaibuka yale maneno kwamba da, I say Diamond umemwacha huyu mtoto umeenda kwa Zuchu. Kweli mapenzi acha aitwa mapenzi. Hamisa Mobetto bwana kaposti hizo picha alafu nakuja na kusema kwamba I will spoil myself. I will spoil myself. Ni kama vile tu nitajiharibia mwenyewe. Sitaki tena drama zile za I give you everything. Kwamba sitaki tena zile drama za kwamba mimi nakupa kila kitu changu. Anasema kwamba maandazi na mihogo ni everything. Alafu akaweka emoji ya kucheka. I will spoil myself. Sitaki drama tena zile za I gave you everything. Andazi na mihogo ni everything. Alafu akaweka emoji za kucheka. Sasa kwamba it is Monday. Sasa kwamba mandazi yenyewe basi hayana hata nyama kwa ndani. Alafu akaweka emoji ya kucheka na kunyosha mikono juu. Hamisa Mobetto akaja akamjibu huyu Mobetto the top kwa kumwambia kwamba eti jamani, mandazi yenyewe hayana hata nyama kwa ndani. Alafu eti oh, nimekupa kila kitu. Kwa sababu kwamba mama I miss you. Kwa sababu kwamba Hamisa nakukubali na nakupenda sana. Mwingine sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Hamisa Mobetto, alafu sukari imepanda bei. Hawa siku hizi hawaweki hata kwenye mandazi. Miogo sasa hivi inachemshwa kwanza ndo inakaangwa. Eti kisa mafuta lita moja ni shilingi 7,000. Sasa si atachafua hali ya hewa ya tumbo jamani, au basi. Ya mwingine akaja akasema kwamba sijawahi comment kwako ila ngoja nicheke tu. Sijawahi kucomment kwako ila ngoja nicheke tu. Ya mwingine akaja akasemaje huyo? Akasema mambo ya bila mimi nisingekuwa hapo. Kwamba bila mimi usingekuwa hapo, siyataki kabisa. Bila mimi nisingekuwa hapo, siyataki kabisa. Huyu hapa mwingine akaja akasema manake Hamisa Mobetto jamani, tumemwelewa ambavyo anasema. Manake hataki mambo ya kujiharibia tena mwenyewe. Hataki madrama drama yale, oh mimi bwana nishakupa kila kitu, wewe ninakupa kila kitu. Wewe sijui akasema kwamba kwa mandazi na mihogo na yenyewe ni kila kitu. Unaona kwamba kuna baadhi ya wanaume ambao wanakupa kitu kidogo tu lakini washangaa maneno yamekuwa mengi. Yeah. Niko tayari kukupa kila kitu alafu anakupa mandazi na mihogo. Sasa akaja akasema mandazi yenyewe unakuta hayana hata nyama ndani. Sasa hapo sasa jamani. Mwingine sasa kwamba usirudie tena kuvaa hii ni DOIR. Manake okay, ndo yale mambo ya Ni Dayo pamoja na Doa. So huyu hapa anasema usirudie tena kuvaa hayo mambo, mambo ya fake na OG. Huyu anasema kwamba huyo ndio Hamisa, begi aliyoposti ni ya mwaka 2020 lakini bado na trend mpaka mwaka 2022. Hamisa ni minyota bwana. Kwa sababu kwamba kumbe kale kapochi bado kapo on trending tangia mwaka juzi. Du. Mwingine sasa kwamba kapochi bado kapo gumzo mtaani aisee, kana trend kivyake vyake tu. Wakati ni kazamani sana. Kwamba watu wanasema Hamisa Mobetto bwana kitu cha zamani lakini mpaka sasa hivi bado kina trend. Sasa kwamba da kweli Hamisa ni minyota bwana. Sasa kwamba ukweli unauma. Kwa sababu kwamba kuna yako imepotea, tumia akili, wacha kutumia makamasi. Kwa sababu kwamba ukweli gani hapo sasa? Aliovaa hiyo pochi kwamba alipovaa hiyo pochi aliwaambia ni OG, au ulimsikia sehemu akisema kwamba yeye anavaa vitu OG tu? Kwa hiyo mtu akiona pochi nzuri ameipenda asivae eti kwa sababu anafurahisha Instagrama. Kwa sababu kwamba kama unafahamu maana ya brandi utakuwa umeshanielewa, na kama wewe ni miamuko tu ya kishabiki basi huwezi kunielewa. Kwa sababu kwamba kwenda peleka ushamba wako huko, brandi ya pumbavu ndo kashavaa sasa. Hata haya anasema kwamba ita wanakijiji wenzio mkashtaki kwa kuvaa dayo badala ya dayo. Leo mwingine anasema kwamba kuvaa doa badala ya dayo. Kwa sababu kwamba ushamba wao tu kafyonza. Kwa sababu kwamba hiyo ndo doa bwana yenyewe. Ameweza kuwakera kwa kununua, kwamba nenda nao kanunue pia kama unahisi ni rahisi. Kwa sababu kwamba mtu mwenyewe hujui hata tofauti ya na maana ya vitu. Japo mwingine akaja akasema kwamba sawa mama, tumekubali. Sema ngoja ni comment kabla ya wale wa nguvu za kiume hawajaja. Kwa sababu kwamba mimi nakukubali sana Hamisa, huna gabaya mtoto wetu mrembo kenyewe. Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye ndapo Mola atajalia.